Basi moja kwa moja nijiunge na mwanahabari mwenzangu Franklin Kipruto ambaye yupo katika shule ya upili ya Hospital Hill hapa jijini Nairobi katika uzinduzi wa Kenya Academy of Sports, yani ni chuo kile cha mafunzo au sio? Franklin Kipruto, kunaendaje? Kwanza mambo yakoje hapo? Naona nyuma nafikiri ni wanafunzi hapo ambao wanafanya mazoezi, mambo yakoje?
Asante sana Hassan Juma, nipo hapa katika shule ya upili ya Capitol Hill High School hapa jijini Nairobi, na ambapo leo hii imekuwa siku ya kwanza ya uzinduzi wa kambi maalum ya wachezaji ambao watakuwa ni nguzo kuu katika hapo baadaye. Lakini ninaye afisa mkuu wa michezo hii katika shule hili la Capitol Hill High School, ambapo ataweza kutueleza zaidi ni nini kiko hapa na tutarajie nini kutoka kwa wanafunzi hawa siku hii ya leo. Madam, tuambie, kuna kambi maalum hapa na tumeona kwamba kuna wachezaji wengi ambao wameweza kujitokeza siku ya leo kuweza kujua ni kipi wanataka, wanahitaji kufanya, ni nini wanataka kufanya ndiposa waweze kuwa mahiri katika kukuza ukuzaji wa talanta yao hapa nchini Kenya.
Asante sana. Kwa jina langu ni Grace Mitambo kutoka Kenya Academy of Sports. Nataka kusema kwamba this is an elite camp which is organized by Kenya Academy of Sports. We had decentralized camps in December, 7 places, and now we selected the best out of those camps. Tumewaleta kwa pamoja so that we can now select the cream of our best, so that now the federations which are mandated to come up with junior teams, they're able to come up with the best of the athletes. Tumefanya hii kushirikiana na Ministry of Education, who gives us permission to do the scouting, and national federations who are now the trainers in this camp, and they are also selecting their national junior teams.
In total of number, how many school are here and also how many players are here?
In terms of players, we have 300 boys, 300 girls, and we have 7 disciplines, whereby we have football, volleyball, basketball, rugby, hockey, chess, and handball. Yes, and this is bringing together the best of the athletes, na tunawapatia the best trainers so that they can improve on their skills.
Ningependa pia kuweza kuzungumza na mchezaji ambaye karibia, tuambie majina yako ni ipi, unatoka shule ipi na tutarajie kutoka kwako katika kambi hili la wachezaji ambao mko hapa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Michelle Nekesa, nimetoka shule ya St. George's Girls Secondary School na tunatarajia ku improve our skills na ku better our skills na kuchaguliwa tuende national team na pia tuchaguliwe under 15 na under 17.
Wewe unashiriki katika mchezo upi? Wewe ni wa soka, ni wa kabumbu, volleyball, hockey ama ni ipi?
Mimi nacheza mchezo wa volleyball ambayo imenisaidia sana kufika hadi hapa tulipochaguliwa mwaka uliopita. Na tunashukuru Kenya Academy of Sports kwa kutusaidia.
Ungependa kuambia nini wanafunzi wenzako ambao wako kule nje ambao wangependa kujiunga ama kuingia katika kambi hizi za kuweza ku prepare ama kuweza kukuza talanta kwa wachezaji wachanga kama wewe?
Wajitahidi katika mchezo wanaofanya na moyo na passion, alafu atachaguliwa Mungu akipenda.
Asante sana. Karibia tu, tuna mchezaji mwingine hapa. Tuambie majina yako kamili, unatoka shule ipi na pia leo hii unashiriki katika mchezo upi?
My name is Gilbert Amolo. I'm from Kisumu and St. Mary's School, Yala, and I play basketball. Yeah.
How will this camp impact you today? Ama after this camp, what will you gain?
For this camp is one of the best camps you have in Kenya. And we thank the government of Kenya and the Kenya Sports Academy of allowing this to happen. And by myself, I love the coaches and everything that is happening. It makes me feel like, yeah, I own this place, you know? And this camp has helped me gain in many, many, many skills, and it has helped me have more experience in this game. Yeah.
In the future, where will we see you from this?
We don't know. That's God. I can't say. Yeah. Can't tell. Yeah.
Tukimaliza tu tutakuwa tukizungumza na Aliyekuwa kocha wa Tusker FC Charles Okere ataweza aweza tu kutueleza umuhimu wa kambi hii ya michezo hapa nchini, itakuwa inasaidia aje kukuza talanta.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi hii, fursa nzuri sana kushirikiana na CAS, shirikisho letu la kandanda na pamoja na serikali kuu, kwa sababu wametupatia nafasi ya tunasema ni ile elite camp ambayo imeleta vijana ambao walikuwa kwenye mchujo Disemba pale, na sasa tuko katika April. Tumesema tuendelee na ile tunasema ni ile scouting. Kambi hii ni muhimu sana kwa sababu ina bridge ile gap ya shule na pia shirikisho inaweza kukua na ile transition ya junior players wakiingia katika ile timu ya taifa. Kwa hivyo ni nafasi nzuri sana ambayo tumepata, tunashukuru sana. Vijana hapo wako na talanta na ni talanta ambayo lazima ikuzwe kutoka pale chini. Kwa hivyo tunashukuru CAS, tunashukuru shirikisho letu FKF ikiongozwa na Bwana Hussein Mohamed na pia serikali yetu kwa kutupatia nafasi hii ya kuendeleza na kukuza talanta.
Asante sana Charles Okere ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Tusker FC. Na ukumbuka kwamba leo hii hapa kuna michezo mbalimbali, ukiangalia kuna mchezo wa kambumbu, soka, tuna volleyball, tuna mpira wa vikapu, pia tuna hockey. Ni mchezo wa kadha wa kadha ambao tutakuwa tu tukiangazia ili tu kuweza kukuza tu talanta hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba Harambee Stars, Harambee Starlets wote watakuwa wakitegemea kambi hizi za michezo ambayo serikali na pia shirikisho la mchezo hapa nchini Kenya itakuwa ikiandaa hapa katika shule hili la Hospital Hill. Lakini ni hayo tu kwa sasa tuko naye hapa katika shule hili, lakini tukiangalia nini itakuwepo ama itakuwa kuwaje. Juma, kwako studio.
Asante sana, ni mwanahabari mwenzangu huyo Franklin Kipruto ambaye amekita kambi katika shule hiyo ya Hospital Hill.